Hakutengenezi kule mazingira mazuri, unakuta damu zinatoka ovyo. Hedhi ya pili ni raqdhatun min ashaitani, ni mguso wa shetani. Shetani kuna mshipa akiuchezea, hata uende kumpiga sindano inatona tu, kimtizama mikono meupe, macho meupe, mpaka anapata kizunguzungu, ukosefu wa damu. Na wewe maskini hata hujui ufanye nini. Inshallah leo nitakutajia dawa, tuseme inshallah. Lakini ya tatu ni hatari, ni introduction ya cancer, ni introduction ya saratani. Hii ni hatari zaidi. Na introduction ya saratani ni ile inayotoka kwa sababu ya fibroid, mayoma yale, mauvimbe yale. Ukiona mke wako ana zile fibroid, saa nyingine akishika anaona, saa nyingine hii sehemu ya kinena hii ngumu. Huko tunakuja na sadaka inshallah, tuseme inshallah. Ili nafanya ziada kwa fadhila ya sadaka, msisahau kutia chochote humo, lakini zikishapatikana tunakoma. Kizazi kina shida, saa nyingine kinashuka, saa nyingine kinageuka, lakini kikikandwa na akandaji kinapanda. Ukimtumia anachomeka, na zamani haikuwa hivyo, kunakuwa kugumu, kumbe ameshaanza kupata mayoma. Na nisiseme mengi, lakini jitahidini msizizuie hedhi, ziacheni hedhi zitoke. Wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha, tena fa'tazilu nisa fil mahidh hatta yatuhurna. Wanakuuliza damu chafu ya period, waambie huu ni uchafu, na mjitenge na wanawake wakiwa katika period mpaka watakapokuwa wasafi. Sasa ile itoke, lakini kama kuna vitu vingine mnatumia, sijui tunakimbia ule uzazi, mwisho yanakuja mayoma, na linaweza likaja pande kama jagi, mtu akafanyiwa amalia, ni hatari sana. Kwa hiyo unamkuta mtu ana mayoma, inaanza sasa hii saratani hii, inaanza hii damu ya hedhi kutoka kila saa. Sasa basi, kwa siku ya leo nitakutajia tiba moja tu, kwa sababu nyingine nimeisahau jina lake, lakini nimeandika katika daftari yangu. Sasa hii ya saratani introduction ni muhimu sana kuwawahi, sababu kuna hatari ya shingo ya kizazi. Tena wacha nimalize mambo na utanishukuru. Ngoja nimalize mambo. Ukimwona mwanamke ili titi lina mabuje au kile kichwa kinamwasha sana, hiyo ni hatari ya saratani. Na wewe mwenyewe maumivu ya prostate ni hatari ya kutengeneza saratani. Ulimi ukiwa una kidonda usikivumilie, ni hatari. PID, joto vimbe, uchafu mweupe, wanawake hata asinawe huwa hakunaga harufu. Kule Mwenyezi Mungu katengeneza, kaeka acid maalum, hata mdudu akiingia anakufa. Kwa hiyo ukimwona anatokwa na harufu, shtuka mapema sana, si hali ya kawaida. Hii kujisafisha ni ziada, lakini kikawaida bila kujisafisha hakutakiwi na harufu hizo. Nyingine inakuwa kero zaidi, mpaka unanawa na sabuni bado unaisikia, ina tashaddudi huyu mgonjwa. Haya maradhi ya saratani ni maradhi mabaya, lakini mkiawahi si mabaya tena. Na msiogope sana, hakuna maradhi yasiyotibika. Mimi nikiwa makamu ya Mtume Muhammad, wallahi wabillahi watallah, aisee, watu wengi sana nimewaponyesha maradhi ya saratani. Kama mnafuatilia vipindi vyangu mpaka kwenye video, watu wengi wametoa ushuhuda.
Sheikh Uthmani, Sheikh Uthmani. Na kuna maneno niliyasemaga zamani hapa, lakini naona mlikuwa hamjanielewa. Nikasema katika hii misikiti yote kwanza anaozunguka darsa, huu tu ndo natoaga vidokezo kidogo vya tiba. Sijui hata mmemfanya nini, na ninatoa sana. Nikatoa na certificate ijaza. Nikamwambia Waislamu, haya pia ni maisha na ni ujuzi mkubwa huu. Anayeweza kunielewa afanye aingie kazini. Si unajua hatuna kazi bwana. Na hizi kazi za ajabu ajabu ndo zenye pesa sasa. Ndo zenye pesa. Walillahi alhamdu, tokea zile siku zile nimekuambieni, si haba, si haba. Napata usafiri natembelea. Kija msikiti kama hapa, tankichangisha siombi nauli. Zamani nilikuwa nikipewa nauli siachi, lakini hivi sasa ambia shekhe baki nayo tu inshallah, hakuna neno. Ufikiri kuna makubwa. Ni hii mizizi ninakwambia, na mnaiona mizizi ya hapa hapa hii yote mpaka kwenye internet imesimuliwa. Mfano kuna tunda pale Kariakoo tunaliita Aliamza. Wewe andika katika Google Amla. Amla siku hizi kuna maradhi yametrend haya, mahoma na vifua. Amla kipindi kile cha COVID aisee litibu watu wengi sana corona. Lakini amla, Allahu Akbar, amla ikichanganywa na ubuyu, moyo wa sampuli hiyo, yani ile pressure inakuja mpaka 200. Mwahi mtu wa pressure, maana ikifika 200 huyo anaenda kupasua mishipa ya kichwa, sakta tu dimaghia, lazima akae chini, lazima apooze. Na wewe mwenyewe ukitembea kidogo moyo unaenda mbio. Tumia amla shekhe. Aliamza imejaa pale Kariakoo, unasaga tu unachanganya na ubuyu mzima. Mimi nimeiweka nyumbani maksudi tu, saa nyingine naitumia tu kinga. Siku hizi maradhi mengi mno. Sasa hujauza pia ni faida kwako. Wewe na madonge tu madonge na wewe. Saa nyingine yanakuwa chronic kwa sababu yana chemical, yanaleta ulcers na mambo mengine, mwisho mwili ganzi haziishi. Ganzi haziishi, unazalisha sumu zingine sasa. Na wakati Waislamu tuna yetu. Mnaujua ukoka? Ukoka ule unaotambaa. Allahu Akbar. Nimesahau jina lake kizungu unaitwaje? Ufuatilieni mkiujua kizungu. Internet zote zimeeleza na watu hawajui. Basi ule ukiusaga, ukitia chumvi, yani pumu yoyote imekwisha. Lakini mimi situmii kwa ajili ya pumu kwa sababu ninazo dawa nyingi za pumu. Mimi siutumii kwa pumu. Yani vile ulivyo unauchemsha yale maji yale, mpe mtu yoyote, iwe ni kansa ya titi, iwe ni kansa ya... Mimi ninaye ustadhi alonsomesha kabisa, kanchapa kansomesha. Juzi kaja nyumbani analia, wallahi analia. Anaambia mtu wa kwanza ni wewe, sijaiambia familia. Tokea Ramadhani ya kila chakula hakishuki. Hakishuki. Wamemwingiza kipimo, kagundulika ana saratani, ana maumivu makali. Sasa ataka akafanyiwe chemo, radiotherapy, ile mionzi ile. Nikamwambia basi, hata sijajua, sijamwambia ni dawa gani nakupa. Nimechukua ukoka wangu, nimechemsha, nimempa. Anambia niongeze ile dawa Sheikh, niongeze. Hii dawa umeipata wapi? Nikamwambia mbali sana, lakini kwanza kunywa. Ana nafuu kubwa sana. Ana nafuu kubwa. Kuna binti aitoka huku Yombo. Huyo binti kile kichuchu kimekatika, kile kimeisha. Kapewa dawa sijui na nani, kaambiwa kensa, kapaka ya kienyeji, we hajalala, kesho pameungua pote. Kensa usiichezee. Basi alipokuja sikumpa ukoka, nilikuwa hiyo bado taaluma hiyo sina. Nayo dawa nyingine ambayo imefanya vizuri sana. Basi nilimpa chupa moja tu mzima mpaka leo. Akiniona sehemu lazima, Ustaz, salamu alaikum. Juzi nilienda Singida, niliitwa, kulikuwa kuna mkusanyiko watu karibia 12,000.
Watu 12,000. Nilipofika pale katoatoa nasaha misikitini, wakanipenda. Kuna mzee mmoja wa Kisomali akanipenda zaidi, na ndo anaanza kuniona. Nafikiri aliona siku nyingi. Sasa kaja, mimi nitaka kuja Dar es Salaam, nilikuwa na msafara mkubwa, watu karibia 20. Anataka niende kwake, nikamwambia mzee, umechelewa, haiwezekani. Hatutaki kuingia Dar es Salaam usiku, na gari yangu mimi naendesha mwenyewe na nyingine wana, maanake safari ndefu lazima niendeshe mimi, ila mbovu usiku. Kwa nataka angalau kukiingia usiku tushakaribia Dar es Salaam. Kwa hiyo wacha tuwahi. Basi yule mzee ana sukari Sheikh. Unajua nilimuelekeza dawa gani? Yaani dawa hata mtu aking'atwa na nyoka inaondosha sumu. Sasa hii inaenda kuondosha sumu kwenye kongosho, hata una sukari ya miaka 10. Kiazi pori tu inaitwa karoti pori. Ni maua tunayapanda mpaka majumbani humu. Humu majumbani yamo. Lakini ni dawa ya hatari kwa sisi tunaojua kila siku wafalme. Na watu wanainunua Marekani, wapi wapi, humu humu tu. Basi yule mzee akaomba apige picha na mimi. Mzee wa Kisomali Singida. Basi akaenda nyumbani, akamwambia mke wake, yule shekhe nimemwomba tuje atufanyie dua nyumbani na hivi. Kijana anaongea maneno mazuri sana, alikuwa anasema hivi. Lakini nimepiga picha yake, asema siku nyingine atakuja Singida karibuni tamuona huyu hapa. Akasema mashallah, kijana mdogo. Sasa kuna binti yao. Ambia mama, huyu hamumjui? Ambia hebu asha TV. Huyu si ndio Sheikh Othman Michael? Huyu anaitwa Sheikh Othman Michael. Kweli pale niliona kamera, ambia sio hivyo. Yule dada yetu mwenye kansa Uingereza sikatibiwa naye, swali ala nabii. Yule mzee kanipigia simu, ambia rudi, hata kama umefika wapi rudi. Kuna kitu tukupe. Nini? Binti yangu umemponyesha saratani. Saratani. Sasa saratani maradhi mabaya. Sasa inshallah wiki ijayo kama nitakumbuka hizi hedhi nitakutajieni, nitazisoma afu nitakutajieni. Lakini hii ya istihadha, yale maji ya marashi ya maiti yale, chukua chupa 6 tu, 3 anatawadha, 3 anakunywa, hiyo habari ishaondoka. Yani yule mnyama anamwachia, period yake inakaa. Yani simple tu, simple. Ama hii ya hormone balance nitakutajia inshallah dawa yake, lakini pia hii ya introduction saratani nitakutajia pia dawa yake. Waislamu, na kuombeni tupunguze ukisasa, turudini zamani, tufungueni makaratasi haya, tutawini. Hakuna mapya, mapya yashapita. Na hivi sasa ukiwa mkisasa utachezewa, yani inashangaza. Hatukatazi kwenda ufamasia, lakini Muislamu leo kama karogwa kidogo tu, ngoja nikacheki kidogo tu nipe panado, yani yeye halali sharti madonge. Na kati sisi huku tuna tiba nyingi nzuri kweli kweli. Kitunguu saumu kinatibu maradhi 70, 40. Haba sauda wazungu wasema inatibu maradhi 70, lakini Mtume asema maradhi yote. Angalia haba sauda sasa, ngoja nikupange. Inatibu maradhi baridi yote, sio maradhi moto. Ikichanganywa na asali. Niseme nisiseme? Shekhe niseme? Haya, naluka kipengele kwanza. Shekhe, nenda popote unapopajua. Wallahi niombeeni dua. Niombeeni dua. Baki hizi siri zangu shekhe. Na madaktari wengi wananichukia kweli kweli, ambia wewe bwana atataja dawa ovyo ovyo. Baki nikisema hapa ndo mpaka Marekani hiyo ishafika. Katafute kivumbasi dume. Chemsha, mix na jani la mgomba wowote ule. Utanishukuru. Yaani hata kama kuna mtu alikuwa anakufa sasa hivi kwa ukimwi, kwanza anapata nguvu ya ghafla. Sallu ala nabii. Lakini ndugu yangu, yani una UTI Concord haisikii dawa. Kuanzia siku hiyo umeagana na UTI moja kwa moja.
Mkojo wako ukikojoa kama maji, na dawa hii haibakishi sumu hata kidogo katika mwili. Kwanza ukianza kuinywa utaona hata kama mweusi mweusi unakuwa mweupe, jasho inaondosha harufu, imejaa tu mivumbasi humo, imejaa kila sehemu, imejaa. Angalia sasa haba soda na asali. Unajua asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni duniani. Chukua haba soda, chukua asali, chukua maziwa ya ngamia, chukua jinja, tangawizi. Ile kwanza ina vitamini B complex. Ile mishipa 180 ya mwanadamu inafanya kazi kwa wakati huu. Na hii tangawizi ni tiba ya saratani zote. Tangawizi hiyo. Alafu chukua ile ya Zanzibar inaitwa nini? Karafuu. Unajua karafuu wanasema ni sehemu ya machozi ya Sayyidina Adam. Karafuu. Lakini pia ni zao linalindwa sana. Lakini pia chukua na mdalasini hivyo tu, alafu nyunyizia ule ufuta. Imetosha Sheikh. Uone kama kuna ndoa imekushinda. Kila mwanamke utazalisha na utafanya tendo la ndoa vile unavyotaka, kwa sababu hii ni tiba ya virutubisho, tiba lishe. Tiba lishe, tunakula tunashiba, lakini ni vitu ambavyo havifui mfumo. Kwa hiyo watu wengine tu basi wanasubiria tu itakuwaje sasa, kila siku kumekwisha. Lakini kuna vitu vinatuhuisha na vyote vimeelezwa katika kitabu chetu. Kwa hiyo insha Allahu Taala chukueni hiyo hapo, na hayo machache mlioyashika kidogo, lakini kadri nikizidi kutaja mnapoteza. Tujitahidini sana kutumia tiba zetu za asili. Tukifundana wenyewe humu msikitini, hakuna kitakachotupotezea pesa bure bure. Mtu mmoja alikuwa imamu wa msikiti wa Idirisa pale Kariakoo. Sheikh Adam, si vibaya nikimtaja, ni shekhe mkubwa, lakini mwanafunzi wangu kimatibabu. Miongoni mwa tiba nilizomfundisha Sheikh Adam, hijama, ile cupping sunna. Hapa sijui kama sijai kuionesha kwa vitendo. Zamani ilikuwa pale kwa Sheikh Mkauja, nishawahi kumpiga Sheikh Mkauja hijama msikitini siku ya darsa. Akasema hapa nyote nitakufanyieni hijama. Sema Waislamu uelewa mzito. Kuna mwanafunzi wangu ni imamu, lakini kijana wangu ana msikiti wake huko Yombo Islamia. Nikamwambia leo hapo nakuja Waislamu, nakuja kuwafanyia hijama live. Sasa hijama si lazima uchanjwe. Wakamchenchia imamu, ushirikina umefanyika msikitini, watu wamechanjwa chale msikitini. Hiyo ndio hijama Mtume kafanya sallallahu alaihi, inatibu maradhi 38. Mke wako kila siku hedhi inamuuma. Kuna mabinti hedhi, alamul haidh, mpaka sema huyu bwana mpaka aolewe, aachishwe shule aolewe, na saa nyingine anafanyiwa hivyo, akiwa mwepesi anaziniwa. Na kweli chango linamkamata. Dawa yake kasu wahid, glasi moja hapa tu, katakhudha aini moja tu, pa awe hajala tu, ikipigwa ile unaona anatiririka jasho mwili mzima, asikia kichefuchefu, kuishiria mbali, usikii tena maumivu ya hedhi. Moyo, glasi hizi tatu tu, moja mbili tatu, kuishiria mbali. Amradhu laqima, ugumba na utasa, dhofu jinsia. Sasa ile ya kinga wanasema hijama shaharia, mwezi 17, 19 na 21 zinapigwa glasi 4, na Mtume ndo alikuwa akipiga hizo. Hizi ni kinga ya kupooza, maana kila mwezi mawimbi ya maji na damu yana kasi, ndio maana mtu zikipita tarehe zile za witiri huwa anapooza. Kuondosha kasi, unapiga glasi moja hapa na mguu mwingine huu, na glasi moja hapa, moja hapa. Shekhe, hizo stroke utazisikia tu redioni. Sallu ala alhabibi. Na hijama nayo mpaka Muhimbili. Waislamu bwana, hijama yetu hii, Mtume kila mbingu alokuwa akipita wakati anashuka alikuwa akihusiwa na malaika hijama, kila akipita hijama. Sasa sisi tumeishia sehemu hii, Kifungua pale Bulughul Marami, ihtajama Rasulullah wa huwa muhrimun muttafaqun alayhi, amepiga hijama Mtume alikuwa amehirimia. Hadithi hii muttafaqun alayhi, tunafunika. Taukifia vipi sasa? Mwambie shekhe alipigaje? Ah, bwana shekhe, haya mambo ya Arabu tu yaache, hatujapata faida. Itakiwa kile kipengele tunasimama, tunachambua, tunafanya fi'liyan kwa vitendo. Inshallah siku nyingine bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.